Tarehe 18 ya mwezi wa 10, mimi nitaiweka kwenye dari kama siku ya kihistoria, kwa maana tumeweza kupata ugeni ambao ni mkubwa sana kutoka Wizara ya Kilimo. Tumeweza kupata mgeni ambaye ni anaitwa Tabu Likoko, ambaye yeye ni mkuu wa idara ya kilimo cha bustani, yani horticulture, lakini pia na spices, yani viungo, ambapo miongoni mwa hivyo viungo ni kiungo cha vanilla. Pia ni mtaalamu mkubwa sana wa kilimo cha vanilla hapa nchini Tanzania, anaitwa Tabu Likoko. Leo hapa Vanilla Village Njombe tumefurahi sana na imekuwa ni siku ambayo sio ya kawaida, kwa maana tumeweza kupata ushauri mzuri sana badala ya kwamba tuweze kuvunjwa moyo. Tumeweza kutiwa moyo vizuri sana. Tumeweza kupata ushauri mzuri wa zao la vanilla, jinsi gani tuweze kufanya zaidi ili kusudi tuweze kupata mazao bora, lakini si bora mazao. Na lengo la sisi hapa kampuni ya Vanilla International Limited na mradi wetu wa Vanilla Village ambao unaita wawekezaji waje wawekeze hapa Njombe katika kijiji hiki cha Vanilla Village. Lengo letu ni kwamba tupate vanilla ambazo ni top triple A, vanilla ambazo zinakuwa na urefu wa sentimita 20, lakini pia vanilla ambazo zinakuwa na ungaunga wa vanilla, yani vanili content ya 2%, lakini pia vile vile tuweze kupata vanilla ambayo inakuwa na moisture content, yani unyevunyevu wa tunda la vanilla uweze kuwa na 30%. Hiyo ndio vanilla ambayo tunaitaka hapa Njombe katika kijiji cha Vanilla. Na ndio maana katika matangazo yetu mbalimbali tumeweza kutangaza kwamba tutanunua vanilla kwa shilingi milioni 1 na kuendelea kwa kila mwekezaji atakayewekeza hapa Vanilla Village, na huyo mwekezaji akishawekeza hapa, sisi tuhusike kutunza hiyo vanilla ili tuhakikishe kwamba tunapata vanilla ambayo ni organic, yani vanilla ambayo ni hai. Hiyo vanilla hai ambayo itakuwa ni top triple A ndio hiyo tutanunua kwa shilingi milioni 1 plus. Na niwatoe wasiwasi wenzetu wa serikali, niwatoe wasiwasi wenzetu wale ambao watamani kuwekeza wamevunjwa moyo kwa njia mbalimbali, ni kwamba sisi kama kampuni ya Vanilla International Limited hatutahusika kununua vanilla yeyote ambayo itatoka nje na eneo la Vanilla Village.
Hebu tupe tathmini ya mradi tangu umeanza mpaka sasa hivi ulipofikia, hali ikoje?
Niseme tu kwamba kama kauli rasmi ya kampuni ni kwamba mpaka sasa hivi hatujaona changamoto yoyote ambayo iko nje ya uwezo wetu. Changamoto yoyote ambayo waweza kuwa umeiona au umeisikia ni changamoto ambayo iko ndani ya uwezo wetu. Sisi tunashirikiana vilivyo na serikali, na ndio maana siku ya leo tumepata huu ugeni, lakini pia tumekuwa tukipata ugeni mfululizo kwa maana wadau mbalimbali wakiwemo wadau wa serikali wanapenda pia kujifunza katika kilimo hiki cha vanilla ambacho ni kilimo kigeni, lakini ni kilimo cha fedha nyingi kama ulivyoona maeneo mbalimbali, kama ulivyoona kwenye YouTube na sehemu zingine zote, utaona kwamba zao la vanilla bei yake inazidi dola za Kimarekani 500, ambayo ni zaidi ya shilingi milioni 1 fedha ya Kitanzania.